Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Fursa hii kuwakaribisha kama ambavyo imekuwa ni utamaduni wetu, chama pamoja na baraza, tunapokuwa na mambo kadhaa kutaka kuhabarisha umma, tumekuwa tukiwahitaji na kutambua umuhimu wenu. Ninaomba kuzungumza nanyi leo tarehe 20 ya mwezi wa pili 2019. Nataka niwakumbushe kidogo juu ya jambo moja kati ya mawili ambayo nitaweza kuzungumza nanyi mchana huo leo. Jambo la kwanza, ikumbukwe na nyinyi mnakumbuka kwamba tarehe 12 Disemba 2018 niliweza kumwandikia barua jaji mkuu kwa maana ya Chief Justice CJ kueleza mambo kadhaa yanayoweza ama ambayo yamekuwa yakitokea katika mahakama zetu, kuanzia mahakama za chini mpaka mahakama za juu kwa maana ya mahakama kuu, kueleza mambo mbalimbali katika barua ile ambayo niliweza kumwandikia jaji mkuu akiwa kama kiongozi mkuu wa muhimili wa mahakama. Tulieleza changamoto mbalimbali ambazo mahakama imeanza kuzipata ama tamaduni tofauti ambazo tunazitegemea wakati wote kufanywa mahakamani. Kuna desturi mpya imeanza kujengeka. Tukachukua wajibu kama Watanzania, kama viongozi, kukumbushana na kuweza kutoa malalamiko yetu officially, na mimi nilifika ofisini kwake kupeleka hayo malalamiko. Malalamiko yetu yalikuwa yana mambo mengi. Kama ni barua nitaweza kuwapeni nakala kwa kumkumbusha jaji mkuu. Tulieleza juu ya ukiukwaji wa haki nyingi zinazokosekana mahakamani pindi mashauri mbalimbali ya viongozi wetu yanapoitwa, na ifahamike kwamba tuna kesi ya viongozi wakuu wa chama chetu kiongozwa na mwenyekiti, kadhia mbalimbali ambazo zimekuwa zikitokea kwa raia wa kawaida siku ambapo kuna kesi ya viongozi, raia ambao wanaweza kupita katika viwanja vya mahakama ya Kisutu, ama wanaokuja kutoa ushahidi, ama wanaokuja kufuata kusikiliza mashauri yao, ama wanaokuja kwa ajili ya kusikiliza open court ambazo zinaruhusiwa raia wote kuja kusikiliza. Lakini kumekuwa na kadhia kubwa sana na uminywaji mkubwa wa haki na uminywaji mkubwa wa kuweza kuona watu wanakuwa huru, kwa sababu impelekea watu wanakamatwa, watu wananyanyaswa, ukatili mkubwa ukifanyika, jeshi la polisi linapiga raia, jeshi la polisi linaumiza, linakamata, linawapa kesi. Kosa lao ni kuja mahakamani, kuja kufuatilia kesi ya viongozi wao. Jambo hili tumeliona kwamba ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu, ni ukiukwaji mkubwa wa watu kupata haki zao mahakamani. Na tukamweleza jaji mkuu kwamba mahakama hizi sasa zinaanza kubadilika kuwa ni mahakama za kijeshi na sio mahakama za kiraia. Tukaeleza kwamba jaji mkuu lazima uhakikishe jambo hili unalitolea kauli katika mahakama za chini za wilaya, mahakama kuu. Lakini tarehe 18 Februari mwaka huu 2019, tukiwa tumekwenda kusikiliza shauri lilokuwa linaendelea pale la mwenyekiti Mbowe pamoja na Esther Matiko, yaliyoweza kutokea sasa, tulikuwa tumemwandikia barua kama kiongozi mkuu wa mahakama aweze kudili na hicho ambacho polisi wanakifanya katika mahakama, sasa kimekwenda kufanyika kwenye ofisi yake kama Chief Justice. Yaani yale maovu tuliokuwa tunapigia kelele mbali na ofisi yake yamekwenda kufanyika mbele yake kwenye viunga vya mahakama ya rufani. Watu wamekamatwa, watu wamepigwa, watu wameumizwa. Kuna kijana wetu anaitwa Frank Jeremia ambaye ameshindwa kuja kwa sababu ya maumivu makali aliyonayo. Na mmeweza kuona baadhi ya picha zikitembea mtandaoni, ameumizwa mguu na watu ambao walikuwa wanapita maeneo pale. Kila aina ya watu ama watu wote waliojaribu kupita eneo la nje ya mahakama wakiwa ndani ya viunga vya mahakama walipigwa, waliumizwa. Jambo hili halileti taswira njema kwa mahakama.
Jambo hili linataka kushamiri na kuwa ni jambo la kawaida na la jambo ni desturi ambayo sasa kama CJ ataendelea kunyamaza kwa maana ya Chief Justice, manake mahakama hizi zinapaswa kutambulika kwamba sasa ni mahakama za kipolisi ama za kijeshi na sio za kiraia. Lazima hakikishe analinda uhuru wa mahakama kufanya kazi zake. Lazima hakikishe kwamba watu wanakwenda wanapata haki zao ya msingi kusikiliza kesi zile. Sasa ukizuia watu kwenda kufuatilia kesi, tena ni viongozi, unawezaje kudharau mwenyekiti wa Chadema watu wake wasiende kusikiliza kesi? Chama kenye wapiga kura zaidi ya milioni 6, wakienda pale unawafanyia unyama, ukatili. Jambo hili linafika mahala linaweza kuongeza chuki kubwa kwa mahakama, kwa jeshi la polisi na taasisi ama serikali nzima, kama mambo haya yataendelea kufumbiwa macho. Toka tumeandika barua tarehe 12 Disemba, jaji mkuu hajawahi kujibu, na hatujaja hapa kumkumbusha kwamba ajibu barua, lakini tunataka kumwambia kwamba ni aibu kubwa mahakama inaendelea kupata. Na jana ama tarehe 19, tarehe 18 ya maovu yaliyofanyika na ukatili mkubwa uliofanyika ndani ya viunga vya mahakama vimekwenda kuweka doa kubwa, sio tu watu kupata haki, lakini mpaka leo hakuna hatua yoyote iliyoweza kuchukuliwa na umma kuelezwa kwamba aliyemuua kijana yule Peter, Richard Peter, amechukuliwa hatua gani, japo waziri mwenye dhamana amekwenda. Isitoshe, mmesikia kule Kayanga kwenye kituo cha polisi Kayanga Karagwe ameuawa kijana Salehe Ali na polisi kituoni. Polisi hawa hawa ambao mauaji yameendelea kitokea ya watoto, ya ukatili, ya unyanyasaji, na wanakuja na takwimu ama kueleza chunguzi zao kwamba maybe kwa sababu ya imani za kishirikina, na wao wamekuwa sehemu ya wauaji wa watu wetu, tena kwenye vituo vya polisi. Jambo hili linaendelea kuonyesha namna gani weledi wa jeshi letu la polisi umepungua. Imebaki jeshi la polisi ambalo linataka kuwa ni political state. Jeshi la polisi ambalo is totally linaamini katika political police state, kwa maana jeshi linalopewa mamlaka ama maelekezo sio ya kisheria bali kufata matakwa ya wanasiasa. Mkondo huu ambao polisi wanakwenda nao ni mkondo ambao unaonyesha kabisa kwamba wanaondoka kwenye majukumu yao ya kikawaida ama katika kutekeleza sheria za nchi za kulinda raia na mali zao, bali kutekeleza matakwa labda ya kikundi fulani cha watu, kikundi fulani cha watu, na sio kuwatumikia.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.